Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninakukaribisha tena. Leo ni siku yetu ya 4 ya mwongozo wa maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Katika maombi haya ninakupa tu mstari wa kusimamia na nini cha kuombea kwenye mwaka huu. Jana tulikuwa tunamsihi Mungu neema ya kumiliki na kutawala, na ninaamini kwamba ulipata kitu cha kusaidia. Kama ukupata mafundisho ya jana, pita kwenye Ukombozi wa Familia YouTube, utapata nafasi ya kuona. Ni dakika chache tu ambazo ninakupa hapa za mwongozo wa kuomba maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu, na leo ni siku yetu ya 4. Na wewe ulioko huko nyumbani, popote pale ulipo, hata kama hujafunga na kuomba, hata kama hujafunga, tafadhali hakikisha unapata muda wa kukaa kwenye maombi na kumsihi Mungu na kumuomba Mungu kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Ujumbe wetu wa leo unatoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu ndiye anayesema haya kwamba namba 1, nitakufundisha na kukuonyesha. Namba 2, nitakuonyesha njia ambayo utaiendea. Namba 3 anasema nitakushauri. Namba 4 anasema jicho langu litakutazama. Ni nani asingetamani au ni nani asingependa kuona mwaka huu anafundishwa na Bwana? Nani asingependa kuona mwaka huu anashauriwa na Mungu njia ipi? Mwaka huu anaonyeshwa na Mungu njia ipi ya kuiendea? Kumbuka Biblia inasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Kumbuka anazungumza kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima, na maandiko yanasema ziko njia nyingi zionekanazo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Iko njia ambayo inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Ndio maana Mungu anasema nitakuonyesha njia, nitakuonyesha njia. 2024 kuna njia nyingi ambazo utapita, mtu wa Mungu, na unaweza wewe kwa macho yako usijue, kwa sababu Biblia inasema kama mwanadamu kuna njia unaiona ni njema kwako, unaona ni nzuri kwako, unaona inafaa kwako, unaona biashara hii ni nzuri, unaona hii ni nzuri, unaona huyu ni mtu mwema nishirikiane naye, lakini Mungu anaweza kukuonyesha njia utakayoiendea ambayo ni njia sahihi. Mungu anaweza kukufundisha kwamba mwanangu, hapa ungefanya hivi, hapa ungefanya hivi, hapa ungefanya hivi. Kuna sauti ya ndani. Kuna mtu anaweza akasema, sasa Mungu anawezaje kunifundisha? Lakini kuna sauti ya ndani ambayo unaweza ukaisikia. Kuna mtu anakushauri, kuna kitu ambacho, kuna sauti inaweza ikazungumza na wewe. Unaenda mahali ikakwambia usiende, unataka kufanya kitu fulani ikakwambia usifanye, unataka kwenda kwa mtu akamwambia acha, unataka kushirikiana na mtu kwenye biashara, kuna kitu kinakwambia hapana, kuna kitu kinakukataza kwamba usifanye hivyo, na unaweza ukafanya kwa nguvu ukapata hasara. Ni nini? Ni ile sauti, ni yule Mungu ambaye anasema nitakufundisha, lakini anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, lakini anasema nitakushauri. Mungu anaweza kutushauri. Yako mambo mengi kwenye mwaka huu ambayo tusingetaka, tungetaka ni Mungu mwenyewe atushauri, ni Mungu mwenyewe atufundishe. Sikia mtu wa Mungu, kuna nafasi ya wanadamu kukufundisha, kuna nafasi ya wanadamu kukuonyesha njia, kuna nafasi ya wanadamu kukushauri, kuna nafasi ya wanadamu kukutazama, lakini kuna nafasi ya Mungu kukufundisha, kuna nafasi ya Mungu kukuonyesha njia, kuna nafasi ya Mungu kukuonyesha njia ya kupita, kuna nafasi ya Mungu kukutazama na kukushauri wewe. Nataka tuombe nini kwa Mungu? Namba 1, omba Mungu akushauri mwaka huu. Mwambie Mungu, naomba uwe mwalimu wangu. 2024 naomba uwe mwalimu wangu. Naomba uwe mwalimu wa watoto wangu. Naomba uwasaidie na kuwafundisha watoto wangu. Naomba unifundishe biashara. Naomba unifundishe namna ninavyopaswa kufanya, namna ninavyopaswa. Omba tu hilo neno kwamba Mungu, naomba unifundishe kwenye mwaka huu. Lakini jambo la pili, mwambie Mungu, naomba unionyeshe njia ya kupita. Na waonyeshe watoto wangu njia ya kupita. Uwaonyeshe njia ya kupita. Omba tu kwamba Mungu, nionyeshe njia ya kupita kwenye biashara yangu. Nionyeshe njia ya kupita. Nionyeshe mahali ambapo natakiwa nipite. Unionyeshe, usiniache nikapita mwenyewe kwenye kila njia ambazo zingine ni njia mbaya, zingine ni njia ambazo mbele yake ni mauti, mbele yake ni uharibifu, mbele yake kuna hasara, mbele yake kuna kudharaulika, mbele yake kuna kukataliwa. Mbele ya hizo njia, mwisho wa hizo njia kuna uharibifu mwingi ambao umejaa, kuna aibu, kuna fedheha. Lakini kuna njia Mungu anaweza akakuonyesha ukapita na ikawa na mwisho mwema, na mwisho wake ukawa ni mwisho wa amani na furaha. Lakini mwambie Mungu nishauri. Kuna watu wanaweza akakushauri na bado ukaona huu ushauri wao haujatosha. Rudi kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu, mwaka huu kama nakutana na mambo yanayohitaji ushauri, naomba wewe uwe mshauri wangu wa kwanza, unisaidie, unishauri, uniambie ni nini cha kufanya na nini ambacho sipaswi kufanya. Ndani Utasikia kuna sauti ambayo itakuwa inakushauri kila unapopita kwenye mambo magumu, kila unapopita kwenye changamoto, Mungu atakuwa anazungumza na wewe na Mungu atakuwa anakushauri. Lakini jambo lingine ambalo ningetaka tuombe ni kumsihi Mungu kwamba jicho lake likakutazama. Mungu akutazame. 2024, Mungu naomba ukanitazame kwa jicho lako, usiniache popote nitakapoenda. Kila hatua yangu ukaitazame, kila hatua yangu ukaithibitishe, kila hatua ukanitazame na kunisaidia na kunionyesha na kunielekeza mimi na nyumba yangu na watoto wangu. Mungu akawatazame watoto wako. Jicho la Bwana likatazame biashara yako, jicho la Bwana likatazame ndoa yako, jicho la Bwana likatazame familia yako, jicho la Bwana likakutazame wewe na afya yako, jicho la Bwana likatazame kazi ya mikono yako. Kila unachokifanya Mungu akakutazame. Mungu asikuache na Mungu asikupungukie na Mungu akutazame. 2024 ninakuombea mambo manne haya yakafanyike katika maisha yako. Jambo la kwanza, ukafundishwe na Bwana. Jambo la pili, ukashauriwe na Bwana. Jambo la tatu, jicho la Bwana likakutazame. Jambo la nne, Mungu akakuonyeshe njia unayopaswa kuiendea, ikawe ni njia yenye mwisho mwema na njia yenye kibali. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na kibali cha Bwana. Amen.